Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Tilka ayatul Qur'ani wa kitabim mubin.
Tasin. Hizi ni aya za Qur'ani na kitabu kinachobainisha.
Hudan wa bushra lil mu'minin.
Uongofu na bishara kwa waumini.
Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun.
Ambao wanashika sala na wanatoa zaka na akhira wanayakini nayo.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun.
Kwa hakika wale wasioiamini akhira tumewapambia vitendo vyao, kwa hivyo wanatangatanga ovyo.
Ulaika alladhina lahum su'ul 'adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun.
Hao ndio watapata adhabu mbaya kabisa, na hao katika akhera ndio watapata hasara zaidi.
Wa innaka latulqal Qur'ana min ladun hakimin alim.
Na hakika wewe unafundishwa Qur'an inayotokana kwake mwenye hikma mwenye kujua.
Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Musa alipowaambia ahli zake, hakika nimeona moto, nitakwenda nikuleteeni habari, au nitakuleteeni kijinga kinachowaka ili mpate kuota moto.
Falamma jaaha nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin.
Basi alipofika ilinadiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na walioko pembezoni mwake, na ametakasika Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
Ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim.
Ewe Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma.
Wa alqi 'asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqqib. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun.
Na itupe fimbo yako. Alipoiona ikitikisika kama nyoka, aligeuka nyuma wala hakungoja. Ewe Musa, usihofu. Hakika hawahofu mbele yangu mitume.
Illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim.
Lakini aliyedhulumu kisha akabadilisha wema baada ya ubaya, basi mimi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghayri su'in fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin.
Na ingiza mkono wako katika mfuko wako, utatoka mweupe bila ya maradhi. Ni katika ishara 9 za kumpelekea Firauni na kaumu yake. Hakika hao walikuwa watu waovu.
Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin.
Basi zilipowafikia ishara zetu hizo zenye kuonyesha, wakasema, huu ni uchawi dhahir.
Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Na wakazikataa kwa dhulma na kujivuna na hali ya kuwa nafsi zao zinayakini nazo. Basi angalia ulikuwaje mwisho wa mafisadi.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat An-Naml imeteremka Maka. Sura An-Naml ni ya Maka, aya zake ni 93. Imeanza kwa harufi za kutamkwa kukumbusha cheo cha Qur'an ambayo imetoka katika jinsi ya maneno ya Kiarabu. Na juu ya hivyo imewashinda hawa Waarabu kuleta mfano wake. Na tena pia ni kama kumzindua aliyeghafilika aisikilize. Baada yake kimekuja kisa cha Musa alayhi salam na imetajwa baadhi ya miujiza yake, na kisa cha Daud alayhi salam na kurithiwa kwake na mwanawe mfalme Suleiman, na kukusanyika majini na watu na ndege kwa ajili yake. Na imetajwa kufahamu kwake Suleiman maneno ya wanyama na shukrani yake kwa neema hii. Kisha kutoweka ndege Hudhud na akaja na kisa cha Balqis na kuabudu kwake bibi huyu na watu wake kuliabudu jua. Tena Suleiman akampelekea barua naye akamjibu kwa kumpelekea zawadi baada ya kushauriana na watu wake, na ikaelezwa kuletwa kiti chake cha enzi kwa njia ya mwenye ilmu ya kitabu na kuingia kwake huyo bibi katika kasri, yani jumba la kifalme la Suleiman, nalo likamshitua na akatangaza utiifu wake na imani yake kumwamini Suleiman. Na sura hii imetaja hadithi ya Saleh alayhi salam na kaumu yake, na hadithi ya Lut alayhi salam na kaumu yake, na kuvuka kwake na kuangamia kwa mafisadi. Na sura tukufu hii imezindua ziangaliwe dalili za aliyeumba mbingu na ardhi zenye kuthibitisha uwezo wake na upweke wake. Na ikaashiria cheo cha Qur'an tukufu katika kazi ya dawa, yani wito, na vipi washirikina wanavyoipuuza juu ya kuwa muujiza wake umekamilika. Na imetaja yatakayokuwa atapotoka mnyama akisema na watu kuwa walikuwa hawana yakini ya ishara zetu. Kisha sura ikaelekea ulimwengu na vipi watakavyofadhaika waliomo wakati wa mpulizo wa kufufuliwa na kukusanywa. Na ikabainisha hali ya ardhi na kwamba milima yake inakwenda kama endavyo mawingu, na ikasimulia yanayomfuatia mtume katika kazi yake ya dawa, na kwamba ni wajibu Mwenyezi Mungu aliyetakasika asifiwe. Tasin, yani T na S. Harufi mbili za kutamkwa ni harufi za alfabeti ndizo zimeanza sura hii ili kunabihisha siri ya muujiza wa Qurani pamoja na kuashiria kuwa imeundwa kwa jinsi ya harufi hizi hizi mnazozitumia katika kusema na pia kuzindua akili zisikilize hii Qurani inaposomwa. Hizi aya zoteremka kwa kusomwa na ni kitabu chenye kubainisha mambo yaliyokuja ndani yake. Na hii Qurani ni uongofu wa kuahidi waumini waifuate njia ya kheri na kufuzu duniani na akhera, na inawabashiria kuwa watapata malipo mazuri. Waumini hao ndio wanaoishika sala kwa unyenyekevu na kutimiliza nguzo, na wanatoa zaka kwenye kati zake, na wanayakini ya maisha baada ya akhera, na yatayokuwa huko ya adhabu na thawabu. Hakika wale ambao hawaiamini akhera, sisi tumewapambia vitendo vyao kwa kuwaumbia matamanio ndani yake. Kwa hivyo wao wanababaika humo katika upotovu wao. Hao ndio watapata adhabu mbaya kabisa, na akhera ndio watakuwa hasarani kushinda wote. Ewe nabii, wewe unapokea Qurani hii unayoteremshiwa kutokana na yeye ambaye hapana anayemkaribia kwa hikma yake, na yeye anajua kila kitu. Kumbuka pale Musa alipomwambia mkewe na walio pamoja naye, na yeye ndiyo anarejea Misri. Mimi nimeona moto, nitakwenda kuleteni habari ya njia, au nitapata kijinga cha moto kitachokufaeni kwa kuota moto kwa hii baridi. Alipofika huko paliitwa, wamebarikiwa waliomo katika moto huu na walioko pembezoni mwake, yani karibu yake. Nao ni malaika na Musa.
Na Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote ametakasika na kila kisichokuwa laiki naye. Ewe Musa, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu mwenye kustahiki kuabudiwa pekee, mwenye kushinda kila kitu, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Na katika njia ya kufikisha wito wako, tupa fimbo yako na utaiona inatikisika kama kijoka jepesi kinakwenda mbio. Yeye akarudi nyuma wala hakurejea baada ya kurudi nyuma. Mwenyezi Mungu mtukufu akamtuza kwa kauli yake, usiogope mbele yangu hawaogopi mitume ninaposema nao. Kisa cha Musa kimetajwa zaidi ya mara moja katika Kurani. Pengine hutolewa yasiyotajwa penginepo. Na kila sehemu ina mnasaba wake. Katika sehemu hii makusudio ni kuondoa yale mastaajabu ya kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kapata ufunuo, yani wahi vile vile. Lakini mwenye kutenda asichoruhusiwa na kisha akaleta wema baada ya kuteleza kwake, basi mimi ni mwingi wa kusamehe, mkubwa wa kurehemu. Na utie mkono wako katika mfuko wa nguo zako, utatoka mweupe wala si kwa balanga. Hayo ni katika ishara tisa za kumpelekea Firauni na kaumu yake. Hakika hao walikuwa watu waliotokana na amri ya Mwenyezi Mungu ni makafiri. Hizo ishara tisa ni kupasuka bahari, tufani, yani kimbunga, nzige, chawa, vyura, damu, ukame, fimbo, kutoka mkono mweupe bila maradhi. Ilipokuja miujiza hii kwa uwazi na dhahiri, wakasema huu ni uchawi wazi. Wakaikadhibisha miujiza, wakikataa kuwa inaonyesha dalili ya utume. Na hakika yakini ilikwisha waingia katika nyoyo zao, lakini hawakusalimu amri kwa kuwa walikwisha tangaza kufuata upotovu na kushika waasi. Basi ewe nabii, hebu angalia vipi yalikuwa matokeo walioshikilia ufisadi, wakaikanya miujiza nayo iko wazi.